Naibu wa Rais William Ruto ametoa changamoto kwa maafisa wa usalama kushirikiana katika vita dhidi ya uhalifu ili kufanikisha maendeleo barani Afrika. Naibu wa Rais anasema kikosi maalum cha polisi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kinapaswa kuimarisha miungano ya kulinda usalama katika kanda hii.
We must secure our region for us to be able to promote trade, business, investment, because by creating prosperity in our continent, we minimize the potential of terrorism and radicalization to take over our young people in our region and continent.
Naibu wa Rais ametoa wito kwa huduma za kijasusi na usalama barani Afrika kuyapa kipaumbele masuala ya usalama barani Afrika na kutoa ripoti za kijasusi kwa Tume ya Muungano wa Afrika, akisema kwamba jukumu lao ni muhimu katika kuhakikisha uthabiti na usalama wa bara hili.
We are looking at Africa that is rising, the opportunity and promise that our continent gives to our people, and how we need to protect that promise and that opportunity so that we can truly harness the talents of our young people, their energy, their knowledge in driving the wheels of our economy, our progress, and our prosperity.
Ruto amesema changamoto zinazowakumba maafisa wa usalama ni nyingi mno na wahalifu wanatumia mbinu za kisasa kutekeleza uhalifu. Hivyo basi maafisa wa ujasusi ni sharti wajitahidi katika kukabiliana na vitisho vya ugaidi, ulanguzi wa pesa, biashara ya mihadarati, ulanguzi wa kibinadamu, uharamia, ulanguzi wa silaha ndogondogo, mabadiliko ya hali ya anga na uhalifu wa mitandao.
Modern criminals are educated and sophisticated. Quite often, they are better equipped with hardware and software and intelligence, and are better organized and more strategic in their approach than they were at the high moon of the old security canon. So, ordinary crime is no longer ordinary in any way.
Naibu mwenyekiti wa muungano wa Tume ya Umoja wa Afrika Erastus Mwencha, ambaye pia amewahutubia maafisa hao, amesema ipo haja kwa bara hili kushirikiana katika kukabiliana na ugaidi, akiongeza kusema kwamba maendeleo yanatishiwa na visa vya uhalifu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Roncliffe Odit.